Mtazamaji wangu wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, kiukweli ninaongea nashindwa niongee, nilie au nicheke. Lakini yote kwa yote nina mgeni. Mgeni wangu sio mgeni machoni penu, sio mgeni machoni mwako, ni mgeni ambaye unamfahamu kupitia meza zetu za Nitetee Sauti ya Mnyonge, Nitetee Foundation. Mgeni wangu bwana ni Mama Hadija. Mama Hadija tulimhudumia yeye pamoja na binti yake na mtoto wake wa kiume ambaye alikuwa anasumbuliwa sana na sukari ya kupanda na alikuwa anachoma insulin sindano zile za kila siku. Lakini baada ya kukutana naye tukawa tumeanza kumhudumia, tulimpa chai ambayo anavyoendelea kuinywa inaendelea kumsaidia kwenye pressure na sukari yake. Kwa hiyo badala ajichome sasa sindano kila siku, amepunguza, anajichoma sindano mara moja moja. Lakini mama yake ana tatizo la saratani na tatizo la mama yake limeshakuwa kubwa. Kwa hiyo mama yake tunamhudumia na chai, lakini pia anaendelea kupata matibabu ambayo ni sisi na wewe tunamsaidia. Mimi namleta kwako, wewe unamsaidia. Ni hivi juzi juzi nilimleta kwenu nikiwa namwombea hela ya chakula. Katika watu waliompigia simu atatuambia nini kimetokea. Amekuja hapa hawezi hata kuzungumza. Sijui nini kilichotokea. Mama Hadija, pole.
Asante.
Kwanza unaendelea?
Naendelea kidogo, namshukuru Mungu kwa sababu mpaka ile chai imenisaidia, nimepata hatua ya kufika mpaka hapa nilipo.
Lakini Mama Hadija unaonekana bado unaumwa.
Ndiyo, bado ninaumwa kwa kweli.
Haya, hebu nielezee kilichotokea maanake mimi mpaka naogopa. Lakini hebu kabla tujaongea, vipi kuhusiana na mwanao mwenye sukari?
Na yeye yupo anaendelea na hizo dawa anazochoma hizo nani, na anakunywa,
Na siku hizi anachoma kila baada ya muda gani?
anachoma. Kwa kweli kutokana mimi navyokuwa najisikia maumivu yangu simfuatilii, lakini dawa anachoma.
Anachoma. Okay. Hebu tuhadithie moja kwa moja nini kimetokea mpaka umekuja huwezi kuongea, unalia tu unalia. Nini shida?
Shida ni kwamba mimi katika wale juzi ile ulipokuwa umeniombea ile hela ya chakula, kuna watu ambao katika namba zao wakawa wamenipigia, ameniambia nakaa Arusha. Sasa kule Arusha akawa ameniomba kuwa yote aliyoyasikia kutokana na matatizo yangu. Sasa nataka wanifungulie akaunti, wakaniuliza una akaunti? Nikamwambia mimi sina, mimi mwenyewe nasaidiwa tu hapa. Kaambia jitahidi ututumie kwanza 50,000 tukutumie akaunti kupitia mitandao kwa sababu hii itakusaidia. Basi nikaingia pale nikamwambia kuna yule baba pale dukani, nikamuomba akanirushia kwenye simu yangu sababu alikuwa yeye ana hela yake kwenye simu.
Kipindi hicho wewe bado hujachangiwa.
Leo yani toka hivi.
Ni leo. Ehe. Pole, endelea kunihadithia Mama Hadija, usilie tena, umeshalia sana eh.
Asante. Basi ndo nikatuma. Baadaye akaandika akawa kuna dada yule baba nikaomba ili kwa sababu si watanifungulia akaunti nitumiwe hela nipate za kunitibu, na mimi ndo na shida ya hela ili nipate matibabu na hela ya kula.
Yaani wewe ulimwazima 50,000.
Kwa hiyo nikawa kurupuka kwa kweli. Basi baadaye wakaniambia hivi sasa tumeshaiona na dada mmoja na huyo namba zao ninazo kwenye simu yangu walizokuwa wananitumia. Muda wakaniambia hivi tutumie 110,000 ili sasa turekebishe karatasi. Sasa tafanyaje? Yule baba nilivyokuwa nimeeleza akasema ngoja nikusaidie. Akatoa tena. Kutoa wakasemaje, tumesema ilikuwa ni laki ni 90 tena uongeze. Sasa ndio nikaona mbona ile inakuwa nyingi. Njoo huku, yani nimeshazunguka. Ikawa laki ile 10 na 10 alafu na 9,
110,000 ikawa 250,000.
ndo akawa amenani. Sasa na sasa kutolea kale kaliko kuwemo niliko kuwa nako na nauli karibu yani imetoka hata 200,000 na kitu.
Hapa kuna 250,000.
Kwa sababu hapa kwenye simu yangu
Kwa hiyo zikawa zimeshatoka shilingi ngapi?
hizi ndo zimekwenda kwao.
Ehe.
Sasa mimi usafiri huo naambia hivi njoo benki, nikapanda pikipiki.
Nikafika mpaka pale, nimekaa toka saa 6 mpaka saa mara benki na mimi kutembea siwezi, na kodi tena pikipiki, yaani ndio hivyo. Awali ya yote wananiambia subiri sana, subiri, mabenki yanafunga. Mimi mwenyewe naomba nisaidie, wale wanarudi kunitapeli mimi. Mimi mwenyewe na shida, kula yangu shida, nashindwa mwombe yule baba nitampelekea nini? Yeye amenisaidia hapo, nimeazima hela, sio kama nilikuwa simu yangu hii msijui shilingi ngapi tu hata haifiki. Ndugu zangu wa Tanzania, kweli baada ya kusaidiana wananitapeli. Jamani, haya ndio yaliyonikuta leo hapa, nazunguka toka mchana mpaka sasa, niko hivi hivi tu, mara njoo.
Huyo baba aliyetoa hizo hela hakuhisi kama mnatapeliwa?
Aya, alinihurumia, sione namna navyoshinda na garagara nyumbani, navyopata maumivu, akajua hivi nitasaidiwa zaidi, kwa ile nitasaidiwa zaidi, kumbe ndio hivyo sasa.
Hebu nitajie hizo namba.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Afya yako wewe unavyotembea unagema gema, umeenda benki gani na benki gani?
Hivi hapo alinirushia hii, akaniambia amenifungulia namba akaunti hii ya hapa.
Na majina alikuuliza unaitwa nani?
Ndo nikataja. Sasa hii namba ndo aliyopokea, ndo huyu dada aliye hizo hela, huyu
Akakwambia nenda akaunti ya Na huyu ni nani? Huyu ni nani? Hizi ndo akaunti namba.
hii ndo namba yeye ndo akanitumia uwai, nikatoka huko hizi
Ehe. Kwamba wamekuingizia shilingi ngapi?
milioni ngapi? Milioni 20 ndo ameniingizia. Sasa ndo kuambiwa hivyo, nikaona hii hii hela yote
Mama Hadija mwenzangu, hapo liko 100 huna.
yani huyu mwingine
Mama Hadija, nikwambie wewe kwa nini hujaniambia mwanzo? Kama kuna watu wamekutapeli.
mimi nakwambia hivi,
Ungepata milioni 20 ungenipa hapo kidogo.
ningekutafuta kwa sababu wewe si ndio uliyeanza kunisaidia awali yote. Mwenyezi Mungu alinikutanisha na wewe. Sasa mimi nimekurupuka, sio kukurupuka basi. Ya Jafari.
Namba si hapa.
Na ya huyu sasa yule aliyekuwa na mwingine. Hebu njoo huyu hapa Jafari, sioni vizuri.
Anaitwa Jafari.
Aliniambia yuko Arusha. Huyu dada anaitwa Hadija Abdalla. Sasa ya Hadija Abdalla hiyo.
Huyu hii namba ni Hadija Abdalla. Alafu 94.
Sasa ya mwanaume
Namba ni 0652 77 52 92. 92.
sasa yule baba ambaye wa Arusha hii hapa.
Asante kwa kuchagua Vodacom.
Mbona anakata sasa?
Namba unayoipigia inatumika kwa sasa.
Unaona?
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kwa hiyo ulivyoendelea kumpigia ndo baadaye akawa
Thank you for choosing Vodacom.
Ndo nikagundua hivi.
The number you're calling is busy. Please try again later.
ulimtumia hela kwenye hiyo namba yake.
Namba hii
Asante kwa kuchagua Vodacom.
Umetuma kwenye hii namba ya huyu dada
Namba unayoipigia inatumika kwa sasa.
ya huyu dada.
ambao ndo hii.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Ndo ulikotuma hela.
Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is busy. Please try again later.
Sasa yule babu unaenda kumueleza nini shoga yangu?
No.
Ulichangiwa shilingi ngapi kwenye simu yako?
Haikufika, haijafika hata 20 na ngapi, haijafika. Ndio imo humo 15.
Ndio ulochangiwa. Yeye akajua umeshapata hela nyingi azitapeli.
Nilitaka
Uliposikia milioni 20 ukaona ehe, sasa ndio utajiri umekuja. Hivi Mama Dija, ulipangaje shoga yangu? Tuongee kirafiki sasa.
moyo unauma.
Pole, usilie. Usilie Mama Adi. Sawa. Jamani kweli dada anavyoumwa hivi kweli jamani kweli. Dada anatembea na pepesuka. Yaani hizi nguo amevaa, msidhani kuna mtu hapo. Amekonda yani kwa sababu hawezi kula vizuri inavyotakiwa. Kweli mnaenda kumuibia matapeli, mmetoka wapi? Nini lakini mnatafuta? Haya Mama Dija, unataka tufanye nini? Kuibiwa umeshaibiwa dadangu. Yaani mpaka hapo umeibiwa. Hizo usione tena kama zitakaa zikarudi. Pikipiki umepanda shilingi ngapi?
Kutoka ile nani elfu, kutoka hivi 500,000 nikarudi kama mara tripu tatu.
Ah,
Alfani.
na madam, yo.
Marahaba, mambo.
Basi madam.
Niambie unaendeleaje?
Jambo hivyo madam, namshukuru Mungu.
Ete.
Madam.
Unapiga chai kwa kwenda mbele.
Napiga chai.
Sindano unachoma kila baada ya muda gani kwa sasa?
Hizi ndo nachoma baada ya siku 3 ndo nachoma.
Na kipindi ambacho ulikuwa hujaanza kunywa chai ulikuwa unachoma baada ya siku ngapi?
Eh?
Kabla hujaanza kutumia chai ulikuwa unachoma kila baada ya muda gani?
Ah.
Yaani wakati ule hujaanza kunywa chai ya Nifo ulikuwa unachoma sindano kila siku.
Ah, nilikuwa kila siku nachoma.
Ulikuwa ukipitiliza siku moja bila kuchoma ilikuwa inakuwaje?
Nilikuwa napata maumivu makubwa sana. Siku hizi afadhali au maumivu siyasikii.
Kwa hiyo chai inakusaidia eh?
Chai nakunywa inanisaidia madam.
Haya, hebu tuende kwenye point kakaangu. Mama yuko wapi?
Mama ametoka kidogo hapo, ameenda nani, kuna mtu kamefiwa hapo jirani yetu, kaenda msibani.
Ah, sasa kilichotokea kwa mama kinasikitisha. Mama katapeliwa.
Nani?
Mama ametapeliwa mtandaoni.
Katapeliwa?
Katapeliwa 250,000.
Kwa nini sa madam hivyo?
Sijui sasa, anasema mtu amempigia simu akamwambia anamfungulia akaunti, akamwambia nitumie majina yako alafu nitumie hela za kufungulia makaratasi. Yaani anavyovieleza mama ni vile vya kutapeliwa kabisa. Sasa ameenda kuchukua hela hapo jirani, sijui kwa nani hapo.
Mwambie kwa Amba.
Mama huyo hapa, msikilize mama yako. Ongea, mweleze mwanao.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam, kwema?
Kwema za huko?
Nzuri. Eti ndio inakuwaje tena?
Yaani nikiwa msibani pale nimefika tu nikapigiwa simu. Saa hiyo hiyo nikaanza kukurupuka na mimi. Nikaanza kuhangaika. Ndo nikamtafuta Amba. Amba kumtafuta ndo akarusha hela zake humu kwenye hii simu nikawarushia hao. Yaani toka mchana niko tu mjini nahangaika.
Ila mama.
Ndio. Ndio hivyo niko hapa yani hata mwelekeo sijui. Ndio.
Jamani mama, mambo yenyewe tunaona alivyo hivi magumu hapa.
Sasa nilijua nyinyi acheni ndo mnanizidisha.
Mambo mengine sinatakiwa tushirikishe.
Ndo maana kwamba nilikurupuka tu mnisamehe. Niacheni basi. Basi mke.
Haya, mpe madamu, mpe.
Alfani.
Madam, say, yani mama, say, shindwa hata kusema.
Ndio hivyo, hali ni ngumu kama msumari wa moto kwenye jicho.
Ni kweli.
Tangu nimemposti mama kumwombea mchango, anasema amepata 20,000 tu.
Jamani, yani kweli mama, yani nashindwa, yani hii madam.
Sasa inaomba leo mkae karibu na mama kwa sababu mnajua mama anaumwa. Msimchanganye kumuuliza uliza ilikuwaje ilikuwaje, ameshaibiwa ameibiwa tu.
Sawa,
Kwa hiyo kaeni naye muonge naye vizuri, tuangalie jinsi gani ya kutafuta hela za huyo mtu zirudishwe.
Kwa kweli sawa.
Haya. Haya Alfani.
Haya madam, nashukuru sana madam.
Haya. Haya mama Hadija wangu, niambie tunafanyaje?
Kwa yote ulowatendea, atakulipa jalia kwa yote ulowatendea.
Nani unampigia?
Si ndio naona nimepiga kwenye Voda, naona ile niliyokupa haipatikani. Huyu ndio inaita hapa.
Inaita? Ndio nani huyo sasa?
Naona anasali labda.
Ya huyo mwenye hela.
Naona anasali atakuwa.
Haya sasa mama Hadija tufanye nini? Limeshatokea la kutokea. Tufanye nini? Mama Hadija utaniua pressure mimi mwenzio. Sasa hela za watu umeenda kukopa, umetapeliwa, nafanyaje mimi mamangu mpenzi?
Yaani sina, yani hata yani sijui hata niongeeje, sababu mimi kwanza wale wanaonitapeli kama mimi, hali yangu kweli naomba msaada.
Kwani mama Hadija mwizi anajuaga anaenda kumuibia ni nani? Wanaoenda kuiba si wanawaua na watu kabisa. Wale wanaokupigia simu wanajua umechangiwa mamilioni ya hela, kama ambavyo wanasemaga mimi naomba michango yenu, mimi nakuwa mwizi, si ndio? Hata wale wengine ambao nawasaidia kama nyie, mnasema Flora anapokeaga hela zetu, anatuibia. Tangu nimekutangaza umepata shilingi ngapi? Elfu ngapi?
20
20,000. Lakini hebu kumbuka nimetumia shilingi ngapi kuwahudumia?
zaidi ya hiyo.
Nimetumia zaidi ya milioni kadhaa kuwahudumia nyie. Tangia kipindi cha marehemu Hadija mpaka sasa hivi, mpaka kesho kutwa. Nikasema sasa niweke namba yako ili muone watu wanavyochanga.
Kweli unakuta 1,000, 500 hivyo, yaani na yenyewe imekombwa, sijui imebaki 10,000 mpaka na yaani mpaka hata kuniambia nashindwa
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
ili nikuta hiyo.
Haya, waambie Watanzania wanaokusaidia kama una neno la kuambia.
Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu na wasiokuwa wa Tanzania wenzangu, awali ya yote kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mko bega kwa bega na mimi na msichoke kunisaidia kama hivyo. Hao wengine leo wananitapeli, mimi mwenyewe niko katika hali ya kusaidiwa. Naombeni mnisaidie jamani, nirudishe hela niliyoiazima ya watu na muendelee kunisaidia ili nipate hela kupata matibabu na chakula. Na
Hebu wape namba yako ya simu mama.
namba yangu ya simu ni 0768 41 16 48.
Ndo namba ya simu. Rudia.
0768 41 16 48.
Sasa mama Hadija, leo nimetoka kuona mgonjwa, wagonjwa kabisa.
Ndio
Akili yangu pia mimi iko obvious.
ni kweli.
Wanasema iko obvious eh?
Yaani na iko huko nyuma, haiko mbele. Kwa hiyo mimi leo sina hata mia hiyo, 100.
Ndiyo.
Inabidi urudi kwa yule baba aliyekukopesha, ukamwambie umeibiwa.
Eh,
Umwambie lakini nimeenda kwa yule mdogo wangu Flora nimemwelezea.
ndiyo.
Kwa hiyo amesema ndo tumeomba Watanzania, nimetoa na namba yangu ya simu, naomba unipe hizi siku 2 nitakurudishia hela yako.
Ndiyo. Sawa.
Umesikia? Yaani hapa nakupa nauli tu ya kurudi nyumbani.
Asante. Haya. Asante, nashukuru.
Leo umeniweza.
Sio hizo karatasi zenye hizi hapa.
Ukikutana na watu kama hao, hizi hapa, hizi hapa nenda nazo. Sasa Mama Dija, jamani, hujai kusikia watu wanavyoibiwa kwenye mitandao? Nitajie na namba ya huyo Alfa. Anaitwa nani huyo? Mtazamaji wa makala yetu, sina la ziada zaidi, ninaendelea kuwaombea baraka tele wale ambao wanawatapeli watu. Naendelea kuwaombea Mungu aendelee kuwalinda ili muweze kuendelea kuwatesa raia wa Mungu. Lakini huyu mama alivyo, serikali yetu jamani, naomba tuendelee kuongeza juhudi jinsi ya kupambana na hawa watu ambao wanatapeli watu. Huyu mama hana milo miwili. Leo unakwenda kumtapeli shilingi 280,000. Jamani, unatafuta nini? Alafu najua wewe uliyemtapeli huyu mama unatusikiliza. Kuna wakati niliona kwamba mtu mmoja anatakiwa kuwa na simu laini moja. Ninatamani hii sheria ipitishwe hata kesho na iwekwe mkazo mkali, kila mtu awe na simu laini moja, asiweze kusajili zaidi ya laini moja ya simu. Ndio kilichotokea. Huyu mtu ana laini zaidi ya 3, ndizo ambazo amemwibia nazo huyu mama. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, sina la ziada. Naomba kupitia namba za Mama Hadija, naomba mchangie chochote, yule jirani yake asije akaenda kumtoa roho, ili aweze kurudisha deni la watu. Shukran. Mungu awabariki, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.